Gilly Bonny Online TV.
Viongozi, sababu Chadema ni chama cha watu, sio chama cha viongozi peke yake, na nyinyi ndio wawakilishi wa wananchi katika maeneo yenu. Kwa hiyo kwenye sheria, kwanza sheria ya mchakato wa katiba. Sheria ya pili, na hii inawahusu, mna maslahi nayo ya moja kwa moja. Kwa nyinyi ndio walengwa wa jambo hili moja kwa moja. Sasa kama ni kuathirika, mmeathirika kweli. Nyinyi na wenzenu waliogombea uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Masuala ya uchaguzi haya yana vyanzo vyake kwenye katiba, yana vyanzo vyake kwenye sheria, sheria ya uchaguzi, sheria ya serikali za mitaa, sheria nyingi kweli. Sisi tumekushasema tuanze na katiba, ili katiba itengenezee maboresho ya kikatiba ya kuwezesha kuwa na mabadiliko ya nchi kwa upana wake. Lakini hili eneo la uchaguzi kwa unyeti wake, hili eneo linahitaji lifanyiwe kazi ya peke yake, kwamba katika katiba, mjadala wote ule wa katiba, iwe ni wa kuirekebisha katiba ya sasa, iwe ni wa rasimu ya Warioba, iwe ni katiba inayopendekezwa, katika mjadala iwe ni nje ya hapo, katika mjadala wowote wa katiba, katika mjadala wowote wa sheria, ni marekebisho gani ambayo nyinyi mnasema yasipofanyika haya hakuwezi kuwa na uchaguzi huru na haki, tunataka yafanyike haya. Kazi hiyo muiundie kamati ndogo, kwa sababu aliyevaa kiatu ndio anajua wapi kinauma zaidi. Nyinyi mliogombea uchaguzi na kuhujumiwa kwenye uchaguzi mnajua zaidi. Naelewa kwa nyakati mbalimbali mmetoa mawazo kuhusu jambo hili kwa ujumla, na chama kimechukua sehemu ya mawazo yenu. Naelewa mlianza marathon ya Bunge la Wananchi kupata mafunzo kuhusiana na kabla hata ya mafunzo haya ana kwa ana, mlianza mafunzo ya kidijitali kupitia Clubhouse ya Bunge la Wananchi yakiongozwa na makamu mwenyekiti Tundu Lissu kwa tafiti mbalimbali alizozifanya. Nilikuwa nafuatilia tu nikaona mmefika kwenye mada ya 7. Sasa zile ni mada chambuzi, tatizo ni nini na mapendekezo kwa ujumla ni yapi. Lakini uchambuzi na mapendekezo ya suluhu kwa ujumla kama mapendekezo kibunge, bado kazi haijakamilika. Kibunge ni kusema kutokana na uchambuzi wa tatizo hili na mapendekezo haya, sasa kifungu kinatakiwa kisomeke hivi. Kama unasema mgombea asipite bila kupingwa, unaenda unaangalia kifungu gani kinazungumza kuhusu kupita bila kupingwa, kwamba mgombea akiwa mmoja lazima apigiwe kura ya ndio na hapana, ili kuepusha watu kukimbia na fomu. Unakisema sasa kisomeke hivi na hivi na hivi. Unasema tunataka tume huru ya uchaguzi, tume isiteuliwa na rais iwe hivi hivi hivi. Sasa mnakuja mnasema kwa hiyo sasa isomeke hivi na hivi na hivi. Sisi viongozi wenu, tunazungumza kwa niaba ya viongozi wakuu wa chama, tunayo mapendekezo ambayo chama kimeandaa katika level ya kamati kuu na nini tunayo, lakini niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, mfanye nyinyi vile vile, mfanye nyinyi, kwa sababu mnaweza mkaifanya kazi hiyo vizuri zaidi na kwa uharaka zaidi. Na nihitimishe kwenye eneo hilo kwa kuambia niwaombe hili mlifanye kwa haraka sana. Na sababu za kuambia mfanye kwa haraka, pengine nitazungumza na nyinyi nje ya vyombo vya habari, lakini mlifanye kwa haraka. Mambo mawili ya mwisho kwa haya ninaweza kuzungumza mbele ya vyombo vya habari pamoja na nyinyi, ni nisemee kidogo jambo la mikutano ya hadhara. Sisi tulishasema toka wakati Rais Magufuli alipotoa katazo haramu la mikutano ya hadhara kwamba kauli ya Rais Magufuli ya mwaka 2016 na matendo ya Magufuli baada ya pale yalikuwa kinyume na katiba ya nchi na kinyume cha sheria, kinyume cha sheria ya jeshi la polisi, kinyume cha sheria ya vyama vya siasa. Tumelisemea hili muda mrefu kidogo. Mwenyezi Mungu alipofungua ukurasa mpya kwa nchi yetu Tuliamini kwamba tunahitaji kufungua ukurasa mpya katika maeneo mbalimbali. Ndio maana pamoja na msimamo wetu wa kutotambua kwamba kulikuwa na uchaguzi 2020 na kuweka msimamo bayana kwamba ulikuwa ni uchafuzi mkuu, sio uchaguzi mkuu, bado Mwenyekiti Mbowe kwa niaba ya Chadema akawa wa kwanza kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano kutafuta fursa ya mazungumzo, fursa ambayo hata wakati wa Rais Magufuli ilitusafirisha mpaka Mwanza siku ya uhuru kuitafuta wakati fulani. Kwa sisi ni waumini vile vile wa kutafuta suluhu ya taifa kwa njia mbalimbali, na imani yetu hii inatokana na falsafa yetu ya nguvu ya umma kwamba mamlaka na madaraka ni wananchi na chama hiki kinafanya kazi kwa niaba ya wananchi, lakini inatokana vile vile na itikadi yetu ya mrengo wa kati ambayo kifungu cha 3.25 cha katiba kinasema Chadema inaamini katika uzalendo. Kwa hiyo sisi ni chama ambacho kikatiba ni chama cha uzalendo kweli kweli. Kwa jambo ambalo lina uzalendo kwa nchi yetu hatuogopi kulikabili. Lakini ibara ya 3.27 ya katiba ya chama inasema Chadema inaamini katika siasa ambazo ziko juu ya vyama zenye kusimamia zaidi maslahi ya taifa. Kwa tukiliona jambo lina maslahi ya taifa, tunaliona liko juu ya chama chetu na tuko tayari kulifanya kwa maslahi ya nchi, hata kama liko juu ya maslahi yetu ya ndani ya chama. Huo ni msingi wa kikatiba wa chama. Tukaona kwamba mazungumzo ya kufungua ukurasa mpya ni kwa maslahi ya nchi. Barua ikaandikwa kwa rais, lakini majibu ya barua ile haikuwa mazungumzo. Majibu ya barua ile ikawa ni mashambulizi. Mwenyekiti akabambikwa kesi ya ugaidi, akaingia gerezani. Kwa hiyo sasa tukaanza Mbowe sio gaidi, tukakaa kipindi kirefu cha miezi takriban 9 hivi tunafanya mapambano mahakamani, mapambano kwa njia nyingine, na wengine tuliokuwa nje tulijaribu kufanya mazungumzo kwa njia mbalimbali na kwa ngazi mbalimbali. Haidhuru kwa sababu ya mashinikizo ya aina mbalimbali ya mapambano mitandaoni, mahakamani, mitaani huko kidogo, mazungumzo na njia zote hizo kwa ujumla wake, mwenyekiti akatoka na moja kwa moja akakutana na rais na mazungumzo yakafanyika kati yao kwamba tutakutana katika haki, kwamba tukutanie kwenye haki, jambo la haki litukutanishe. Sasa ikafungua milango ya mazungumzo pale na tukatakiwa kupeleka mapendekezo yetu, na katibu mkuu nikapeleka kwa maandishi kabla hatujaanza mazungumzo, hoja zetu ni zipi za awali. Ile la mikutano ya hadhara ilikuwepo. Sitaki kuingia undani wa mbele na mbali, lakini nachoweza kusema ni kwamba baada ya kukutana na Rais Chamwino Ikulu Dodoma mwaka huu mwezi Mei, tulifanya mkutano wa waandishi wa habari makao makuu ya chama. Tukaeleza hoja 11 ambazo tumeziwasilisha kwa rais mwezi Mei. Jambo la mikutano ya hadhara lilikuwepo tena kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili au ya tatu tena kwenye mazungumzo. Jambo hili limekuwepo kwenye safari yetu ya mazungumzo. Kwa nafasi yangu ya mtendaji mkuu wa chama, nataka niwakumbushe tu kwamba mwezi Septemba mwaka huu kamati kuu ya chama ilikaa na ikaweka mambo matatu kama sehemu ya maazimio ya kamati kuu. Yalikuwa mengi, lakini matatu sitaki kuyaingia yote kwa sababu ya interest of time, lakini mojawapo lilikuwa mikutano ya hadhara. Kwenye jambo la mikutano ya hadhara, kamati kuu ilisema, na narudia kusema, kwamba rais na serikali yake wanapaswa kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara bila kusubiri wala bila kisingizio chochote, kwa sababu ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kifungu cha 11 na sheria ya jeshi la polisi Na polisi wasaidizi, Police Force and Auxiliary Services Act, vifungu vya 43 mpaka 46. Utaratibu upo mule kwenye katiba. Haujaathiriwa na kanuni yoyote, haukuathiriwa na marekebisho ya sheria ya vyama ya mwaka 2019 chini ya Magufuli. Ya zile haki zetu zile hazijawahi kuathiriwa, kwa sababu haki zetu hazijawahi kuathiriwa na zimeathiriwa tu na kauli ya rais. Ni kupitia kauli ya rais haki hizo zitarudi kwetu. Lakini wakati tunatoa kauli kuhusiana na kauli ya rais, tamko lile la kamati kuu liliwapa vile vile wajibu, lilitoa wajibu kwa vyombo vyote vya chama na ngazi zote za chama. Nyinyi wabunge wananchi ni chombo halali kilichoundwa kwa azimio. Manake mwanzoni ilikuwa ni tangazo tu la katibu mkuu mwezi Machi mwaka 2021, lakini baadaye bunge hili la wananchi ni chombo kilichoundwa kwa azimio la baraza kuu la chama la tarehe 11 mwezi Mei mwaka 2022. Baada ya ile sintofahamu ya msajili kuanza kuandika barua, hiki ni chombo gani hiki? Kwa hiyo chombo chenye mamlaka ya kutunga kanuni za chama ikapitisha azimio kwamba hiki ni chombo cha chama. Sasa kuitoa agizo kwa vyombo vyetu vyote kuanza maandalizi ya mikutano ya hadhara. Kwa naamini kupitia mkutano huu au baada ya mkutano huu, kwa njia zozote za haraka, mtapeana taarifa za kutoka kila eneo, maandalizi yaliyofikiwa ya kuhusiana na kufanya mikutano ya hadhara. Hii mtuletee taarifa. Waswahili wanamsema, wanasema ukitaka kuruka,
Agana na nyonga, agana na nyonga
ukitaka kuruka. Sasa Chadema tukitaka kuruka kufanya mikutano ya hadhara, lazima tuagane na nyonga.
na nyonga.
Nyonga ikituambia tuko sawa sawa, sisi mliotupa mamlaka ya kuwaongoza ni kiasi tu cha kutangaza tarehe. Tukipitia taarifa zenu za mlivyo sawa sawa, sisi tutatangaza tu kuanzia tarehe hii tuko sawa sawa, songeni mbele. Si kama tumeelewana?
Umeelewa?
Taarifa hizi mzilete kwa haraka sana, ili kabla kamati kuu ya chama haijakaa kikao katika tarehe ambayo tutapanga na kutathmini haya mambo na kufanya maamuzi, kwa spirit hiyo ya ukitaka kuruka agana na nyonga, tuwe tumepata taarifa kwenu. Na kauli hii ninayoitoa kwa bunge la wananchi kupitia bunge la wananchi, naitoa vile vile ifanyiwe kazi na vyombo vyote vya kikatiba vya chama vya ngazi mbalimbali, kianzia na ngazi ya kanda na ngazi ambazo zinasimamiwa na kanda, mabaraza ya chama na ngazi ambazo zinasimamiwa na hayo mabaraza ya chama, ili tuone kwa tathmini utayari wetu wa lini tunaanza kufanya mikutano ya hadhara. Lakini nasisitiza tu, haki hii ni haki ya kisiasa ambayo katika ile tangazo ya Universal Declaration for Human Rights kuna rights zinaitwa inalienable and unnegotiable, yani haki za asili, yani ni kama haki ya kuishi, kwamba nife au niwe hai. Haki ya kuishi au kuwa hai ni haki cardinal, yani ni haki ya kimungu kimsingi. Sasa huwezi kuanza kujadili hapa kwamba nikuue au nisikuue, ufe au usife. Haki ya namna hiyo iko juu sana kwa chama cha siasa na kwa vyama vya siasa. Uhuru wa kujumuika, iwe kujumuika kupitia mikutano ya ndani, iwe kujumuika kupitia mikutano ya hadhara, uhuru wa kujumuika ni haki mama ya kisiasa, kwa sababu bila haki hiyo huna chama, kwa sababu chama ni muunganiko wa wanachama. Sasa muunganiko wa wanachama wasipokutana, unapoteza nucleus ile ya uwepo wa chama. Kwa hiyo lazima tuisimamie hii haki mara zote na kwa njia zote, haki ya kukutana mikutano ya ndani, haki ya kukutana mikutano ya hadhara. Naamini kwa spirit ya kutafuta uhuru na haki zetu, Hii haki mwisho wa siku itapatikana, lakini haki hiyo isipopatikana kwa njia za kawaida rahisi kabisa, nyepesi, haki hiyo itabidi ipatikane kwa njia ngumu, lakini hatuwezi kuiacha hiyo, hatuwezi kuisarenda hiyo haki. Kwa hiyo hilo nitaka nilisemee, lakini nawatakia heri sana na kazi. Najua siku mbili ni chache, naamini wakufunzi watafanya mambo makubwa katika hizo siku mbili, na mkutano huu utafungwa na mwenyekiti wa chama taifa siku ya kesho. Nilikuwa naye, amesharudi kutoka Marekani, amerudi jana usiku sana, na leo tuna kikao kinaendelea. Tuko naye mwenyekiti, tumepata wasaa wa kuzungumza naye, anawasalimu sana. Atakuja kesho kufunga kikao chenu. Nikitoka hapa naenda kukutana naye tena, nitamweleza kwamba nimekutana na nyinyi na makamanda, mko gado, kazi ya mapambano ya kutafuta uhuru na haki inaendelea, si ndio?
Ndio.
Si ndio ndugu zangu?
Ndio.
Kwa hizo ndo salamu nitakazompa. Naweza nisipate muda wa kuwasikiliza mmoja mmoja, na mnisamee, na ningetamani sana kuwepo na nyinyi siku nzima, lakini kuna vikao viwili muhimu vinaendelea kwa wakati mmoja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilibidi nijigawe, na kadiri ninavyozidi kuchelewa kuwepo hapa ndio kadiri ninavyochelewa kuwepo kwenye kikao kingine. Itoshe tu kusema kwamba nimefungua rasmi mkutano huu na mafunzo ya Bunge la Wananchi. Sasa nilitaka kuzungumza ya kwetu ya ndani, lakini kwa interest ya time na nisiharibu itifaki ya media, nadhani ya ndani nisiyazungumza, unless kama naweza kufanyika mazingira ya vyombo vya habari kutoka kwa haraka nikazungumza japo kwa dakika 5 tu au 10, afu mkaniruhusu niondoke.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.